Asifiwe. Mahali popote ulipo unanifuatilia kupitia Facebook, unanifuatilia kupitia YouTube, mahali popote ulipo, habari za usiku. Ninaamini kabisa kwamba siku yako ya leo imekuwa ni siku ya baraka sana, imekuwa ni siku yako ya neema, imekuwa ni siku yako ya kibali, na tumemwona Bwana leo kwa namna ya tofauti. Kwangu imekuwa ni siku ya neema sana, imekuwa ni siku ya maombi, imekuwa ni siku ya kumtafuta Bwana. Mungu ametuonekania. Tumeanza mwezi mwingine na lazima tuhitaji maombi. Niliwahi kusema, niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu akizungumza kwamba kanisa linahitaji gharika la maombi, halihitaji manyunyu ya maombi. Tunahitaji gharika la maombi. Ndio maana tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba jioni, tutaomba usiku, tutaomba tukiwa na amani, tutaomba tukiwa tuna amani, tutaomba tukiona shwari, tutaomba tukiona hatuna shwari ndani, tutaomba tukiwa na imani ndani, tutaomba tukiwa na mashaka ndani. Any time is the time of prayer. Kila wakati, wakati wowote ni wakati wa maombi. Na ndio maana usiku wa leo nakukaribisha tena kwenye maombi haya ambayo ninaamini kabisa kwamba God is up to something great. Mungu yupo kufanya jambo fulani kubwa kwenye maisha yako. Na nisaidie kuwakaribisha rafiki, kuwakaribisha jirani, kukaribisha ndugu, kukaribisha rafiki yako mahali popote pale alipo. Wakati ni wakati wako wa maombi. Tafadhali nisaidie kuwakaribisha angalau watu watano kwenye live broadcast hii usiku wa leo, na ninaamini kabisa kwamba Mungu atakubarikia na Mungu atakuinua katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kama ilivyo ada, wakati huu ni wakati wetu wa maombi tena ya usiku huu. Just jiandae, andaa moyo wako, andaa akili yako, andaa muda wako, jitenge mahali, kaa mahali penye utulivu. Pata muda kutafakari njia za Bwana, tafakari wema wa Bwana maishani mwako. Mungu amekuonyesha fadhili zake, amekuonyesha wema wake, amekuonyesha ukuu wake. Hakika kwamba Mungu amekuwa mkuu sana juu ya maisha yako. Na ndio maana una sababu na una kila sababu ya kumshukuru Mungu usiku wa leo kwa sababu ametenda mambo ya ajabu. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, asema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na wala usizisahau rehema zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Usizisahau. Nao rehema za Mungu paswi kuzisahau, unapaswa kuzikumbuka tena na tena na tena, kwa sababu Mungu wetu anastahili shukurani na ametuonyesha na ametuongeza rehema zake juu ya maisha yetu. Kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, kuna kitu ambacho Jehova amefanya maishani mwako ambacho hakika ukikiangalia ni rehema za Mungu kabisa. Mungu amekutendea na wewe ni shahidi, na wewe unajua na mimi ninajua. Ni rehema za Bwana tu hatukuangamia. Yeremia anasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3, anasema nami najikumbusha jambo hili, na kwa hilo napata tumaini ya kwamba ni kwa rehema za Bwana hatukuangamia. Rehema za Bwana hatukuangamia. Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa rehema za Bwana. Rehema za Bwana zimekuwa imara sana maishani mwetu. Rehema za Bwana zimekuwa na nguvu sana maishani mwetu. Rehema za Bwana zimekuwa na utisho sana maishani mwetu. Na ndio maana tuko hapa usiku wa leo, wewe na mimi, kumshukuru Mungu kwa rehema zake alizotutendea kwa miezi zaidi ya 6. Mungu ametusaidia, ametulinda, ametuhifadhi, ametubeba kwa mbawa zake, ametuinua. Hata tulikuwa chini, Mungu ametusaidia. Maandiko yanasema muinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Mahali popote ulipo usiku wa leo, huu ni wakati wako tena wa kuzikumbuka fadhili na rehema za Bwana. Pale ulipoinua sauti yako kwa Bwana na mshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo tena. Baba yetu na Mungu wetu, Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa rehema zako, tunakutukuza kwa rehema zako, tunakufadhili kwa rehema zako. Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Umetenda mambo ya ajabu kwetu, umetuonekania kwa namna ya ajabu sana, umetenda mambo ya kutisha, umefanya mambo ya kutisha kwetu. Baba tunakushukuru, Baba tunakubariki, Baba tunakutukuza, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako, kwa uaminifu wako maishani mwetu. Baba tunakushukuru, umetusaidia siku baada ya siku, umetusaidia siku baada ya siku, umetuwezesha siku baada ya siku, umetubebea mizigo yetu. Neno lako linasema na ihimidiwe Bwana ambaye siku kwa siku utubebea mizigo yetu. Baba tunakushukuru kwa fadhili zako, kwa rehema zako, kwa wema wako ambao Mungu umetusaidia, umetubebea mizigo yetu, umetubebea dhiki zetu, umetuchukulia mizigo yetu. Tumekuja Baba kukushukuru. Mimi na ndugu yangu huyu ambaye tuko naye kwenye online, tunaomba naye. Baba tunakushukuru, tumekumbuka vile ulivyotusaidia. Kama sio wewe Bwana ambao umekuwa maishani mwetu, tusingekuwa na kitu cha kujidai nacho. Kama sio wewe Bwana ambao umetusaidia, tusingekuwa na jambo la kujidai nalo. Lakini Bwana umekuwa msaada wa karibu wakati wa mateso, umekuwa kimbilio wakati wa taabu, umekuwa kimbilio, umekuwa egemeo wakati wa shida. Tunakutukuza Bwana, tunakushukuru Bwana, tunalibariki jina lako Bwana, tunakuadhimisha Mungu wa miungu, tunakutukuza Adonai. Inua sauti yako pale ulipo na anza kumshukuru Mungu usiku wa leo tena. Libariki jina lake, litukuze jina lake. Shaparanda zikapala imandos kapanda rakatoria shaparakatora baradia ikaparando suparia shaparakatoria imbrandos kapandia rikabrandos kapandia rapakatora baba shaparakati shaparakati rapanda rabusa imras kapandia ripakatoriando. Inua sauti yako pale ulipo na anza kulibariki jina la Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru Baba, tunakushukuru. Asante Bwana mabwana. Rapa sandarababu rikapanda rabusia rikapanda rabusia shaparande sikata ragada baradia shanda rakatoraba rikapanda rakatoria. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kumshukuru Bwana, anza kulibariki jina lake, anza kuliadhimisha jina lake. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo, mshukuru Bwana. Makaradasia indarabu saparadia shanda rabu sikata ripakatorababa shanda rakatoa rigabaradua randika porianda japarakatoraba rikapanda ragadi. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo, mshukuru Bwana mabwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakuadhimisha, Baba tunasema asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante. Tumerudi kukushukuru Bwana, tumerudi kukutukuza Bwana, tumerudi kukushukuru Bwana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu umetusaidia, asante kwa sababu umetusikia. Lift up your voice, give him the praise. Sapa shaka rika randa ibra shakataya shanda rababuska ikrandia sakandwa abarakatoria rapakatoria shanda rakata rapataria shanda rabasia rika pandia adeka randuska adeka randuska adeka randuska shaparakatea rika panda rababu eskapandia katoria. Inua sauti yako pale ulipo, mshukuru Bwana usiku wa leo, libariki jina lake usiku wa leo, liadhimishe jina lake usiku wa leo kwa mamlaka jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu umetusaidia, asante kwa sababu umetusaidia. Inua sauti yako pale ulipo, anza kumshukuru Bwana. Amekusaidia asubuhi, amekusaidia mchana, amekusaidia jioni, amekusaidia, amekulinda kama mboni ya jicho lake. Inua sauti yako kwa Bwana. Rapakataraba shandarabasia ikarabasitaraba rapakatoriaba. Inua sauti yako, sema Baba, kwa mamlaka jina la Yesu, usiku wa leo tunakushukuru Kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru maana umetusaidia, tunakushukuru kwa sababu umetusaidia.
Maana umetusaidia. Tunakushukuru sababu umetusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako kwa Bwana. Rapakata makarababu karababuska eparandeska paria shaparagadia ebrandaska poria shaparakateria rapakatoria rikapandarababu.
Shapapaparalusha rapapaparalusa rabragadusa tiribusha rapapaparalusa shabragadusa tiribusha rekatusha rabragadusa rekatusha rabragadusa.
Inua sauti yako kwa Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumekuja kuomba usiku wa leo, na ndio maana kama kuna watu ambao wanapitia changamoto fulani kwenye maisha yao, waambie usiku ni fursa ya kumwomba Bwana, na Bwana atatusikia maombi yetu na atageuza hali zetu kuwa bora zaidi. Mahali popote ulipo usiku wa leo, kuna jambo ambalo Bwana amekutendea, kuna jambo ambalo ushawahi kuona mkono wa Bwana. Sikiliza, Mungu atafanya jambo kama hatawafunulia watumishi wake manabii. Na Mungu anawafunulia watu kwenye madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi ni madhabahu ya mafunuo. Madhabahu ya maombi ni madhabahu ya kibali. Madhabahu ya maombi ni madhabahu ya neema. Mahali popote ulipo usiku wa leo, naomba tufahamu ya kwamba tumekuja kwenye kiti cha neema, tumekuja kwenye kiti cha mafunuo. Tunapoomba Mungu anaanza kusema na sisi. Tunapoomba Mungu anaanza kuzungumza na sisi. Mahali popote ulipo usiku wa leo, ni wakati wako kwenda kuomba, na utakapokuwa unaomba, namuona Bwana akigeuza hali yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na tunaombea nini tunapoomba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaombea nini tunapoomba? Namba moja, tunaombea ufalme wa Mungu. Napozungumzia ufalme wa Mungu, haimaanishi kwamba tunamwombea Mungu. Mungu hahitaji maombi yetu. Mungu hahitaji sisi kumwombea ili aweze kuishi. Tunapozungumza tunaombea ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba tunaombea kazi yake, tunaombea ufalme wake. Ufalme wa Mungu unahitaji maombi. Maombi ndiyo magurudumu ya ufalme wa Mungu kutembea. Tunapoomba, Mungu wetu anaanza kutenda kwenye huduma zetu mbalimbali. Ufalme wa Mungu ni kazi yake. Maandiko yanasema tubuni na mkarejee, zipate kuwajia nyakati za kuburudishwa na kufanywa imara. Anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia ufalme wa Mungu, tunazungumzia kazi za Mungu, tunazungumzia utendaji wa Mungu, tunazungumzia maono ya Mungu, tunazungumzia watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba tunapozaliwa mara ya pili, tunaanza kuona ufalme wa Mungu na tunaanza kuingia kwenye ufalme wa Mungu na tunaanza kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. So maombi tunaomba ili ufalme wake upate kudhihirika. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9, maandiko yanasema kwamba mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Na mahali popote ufalme wa Mungu unapoendelea, ufalme wa Mungu unaposonga, hapo ni mahali ambapo vitu vinaanza kutendeka. Ufalme wa Mungu ndicho kinachosababisha vitu vipate kufanyika. Anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. So maana yake ni kwamba ni mpaka ufalme wa Mungu umekuja, mpaka ufalme wa Mungu umedhihirika, mapenzi ya Mungu hayawezi yakafanyika, mapenzi ya Mungu hayawezi yakatimizwa. Na mapenzi ya Mungu ni ile nia, ni yale mawazo Mungu aliyo nayo kwa ajili yetu. Mapenzi ya Mungu ni zile fikra. Mungu anasema nayajua mawazo ninayowawazieni. Mawazo yake ni mapenzi yake kwa habari yetu. Anatuwazia mawazo mazuri. So ana mipango mizuri kwa habari yetu. Ana mapenzi mazuri kwa habari yetu. Mapenzi kwa Kiingereza maana yake ni will. His will be done. Mapenzi yake yafanyike, makusudi yake yafanyike, mawazo yake yafanyike, fikra zake zifanyike. So tunapoomba mapenzi yake yanatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaombea nini usiku huu? Usiku tunakuomba kwa ajili ya kila mmoja mwenye changamoto.
Kila mmoja anayepitia hali, anayepitia changamoto mbalimbali. Inawezekana changamoto yako ni changamoto ya uchumi. Unadaiwa ada, unadaiwa kodi, unadaiwa bili mbalimbali. Kuna vitu vingi ambavyo uliwaahidi watu kwamba ikifika tarehe fulani nitawapatieni, lakini baada ya hii tarehe kuja mambo yamekuwa magumu. Sikiliza ndugu yangu, maandiko yanatuambia kila mara tunapokuwa tumepitia changamoto yatupasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, je, kuna yeyote kwenu ambaye amekosa changamko? Kuna yeyote kwenu ambaye ni mgonjwa? Basi awaite wazee wa kanisa na wamuombee. Awaite wazee wa kanisa kisha wafanye nini? Wamuombee. Maandiko yanasema kwamba kuomba kwa imani kutamponya huyo mgonjwa, na kama kuna dhambi yote ambayo ameifanya huyo mgonjwa atapona. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mgonjwa atapona. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yakobo sura 5 na ule mstari wa 19 asema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mwingine akamrejeze. Now tusome mstari wa 13, asema, je, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya? Na aombe. Amepatikana na mabaya. Kuna mambo ambayo ni mabaya, Mungu anasema kwamba na aombe. Anasema, je, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya? Aombe. Anasema ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Anasema mtu wa kwenu awezi, na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Maombi yana uwezo wa kufanya mtu asamehewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So omba wakati umepata changamoto, omba wakati hujapata changamoto, omba wakati umetoka kwenye changamoto. Usiombe tu wakati una tabu, omba pia wakati una raha. Maandiko yanasema, je, kuna mtu yoyote wa kwenu amepatwa na mabaya? Na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, maana amepatwa na mazuri, pia aombe. Yaani aombe maombi ya kusifu, aombe maombi ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, naye pia aombewe. Aombewe. So maombi yanahitajika wakati wa taabu. Kuna jambo fulani ambalo unapitia kwenye maisha yako limekuletea taabu. Daudi anasema kwamba nikiyafikiria hayo ndani yangu napata taabu, ndani yangu napata shida, ndani yangu nakosa changamko, ndani yangu kuna napata na sononeko. Anasema kwamba lakini nilipokuja nyumbani kwa Bwana ndipo nilipogundua kumbe sononeko langu halikupaswa kuwa sononeko. Mungu anasema nini usiku wa leo? Maombi yanaondoa kila sononeko. Maombi yanaondoa kila huzuni. Maombi yanaondoa kila mashaka. Usiku wa leo Mungu atahudumia maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. So tunaomba wakati tupo kwenye changamoto. Tunaomba wakati changamoto zetu za maisha zimetuvaa. Kumekuwa na hali ambayo ni ngumu kuliko kuielezea. Kuna vitu ambavyo unaogopa hata kumwambia mtu wako wa karibu kwa sababu hutaeleweka. Now sikiliza, maombi ndiyo madhabahu, ndiyo fursa ya wewe kueleza vitu ambavyo kwa nje watu hawawezi wakakuelewa. Kwenye maombi tunamweleza Mungu vitu vyetu vya ndani. Kwenye maombi tunamweleza Mungu namna ambavyo tunaweza kujitengeneza, tunaweza kumwita Bwana, tunaweza kumwambia Mungu yale ambayo yanatutesa. Tunapoomba Mungu anahudumia maisha yetu. Usiku wa leo ninakuombea Mungu akashughulike na hiyo taabu katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaomba usiku wa leo, kila taabu na kila shida ninayopitia, iwe ugonjwa, iwe ni madeni, iwe ni mateso, kwa damu ya Yesu naomba kaniokoe.
Mamlaka jina la Yesu. Naomba usiku wa leo, kila taabu na kila shida ninayopitia, iwe ugonjwa, iwe ni madeni, iwe ni mateso, kwa damu ya Yesu naomba Kwa damu ya Yesu naomba kaniokoe.
Kwa damu ya Yesu naomba kaniokoe. Kwa damu ya Yesu naomba kanisaidie katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu naomba kanisaidie katika jina la Yesu.
Sema tena, Baba, kwa mamlaka jina la Yesu nitakuita wewe, maana unastahili kuitwa.
Baba, kwa mamlaka jina la Yesu nitakuita wewe, maana unastahili kuitwa.
Usiku wa leo ninakuita kwenye madhabahu ya kwamba Bwana, nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto, nimetambua kwamba wewe peke yako unaweza kushughulika na hali yangu.
Usiku wa leo ninakuita kwenye madhabahu ya kwamba Bwana, nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto, nimetambua ya kwamba wewe peke yako unaweza kushughulika na hali yangu.
Sema kwa jina la Yesu, kila changamoto, kila hali ya mateso, kila changamoto, kila magumu ninayashinda kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila changamoto, kila hali ya mateso, kila changamoto, kila magumu ninayashinda kwa damu ya Yesu.
Kila tatizo lilokuja kwangu kama upepo iliyokuja kwangu kama mafuriko, kwa damu ya mwana kondoo ninainua kiwango.
Kila tatizo iliyokuja kwangu kama upepo iliyokuja kwangu kama mafuriko, kwa damu ya mwana-kondoo ninainua kiwango.
Kwa damu ya Yesu Kristo ninainua kiwango.
Kwa damu ya Yesu ninainua kiwango.
Ninazuia, ninainua zuio, ninainua mpaka dhidi ya kila upinzani wa kishetani kwa mamlaka jina la Yesu.
Ninazuia, ninazuia zuio, ninainua mpaka dhidi ya kila upinzani wa kishetani kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo naanza kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba dhidi ya kila upinzani, tunaomba dhidi ya kila upinzani, tunaomba dhidi ya kila upinzani kwa jina la Yesu Kristo.
Rapakataraba shaparakato rikapandaraba epreketoskapaya ibarakatoria shabaragarababa ebarabarababa shandarabarabarabu shabarakata eketerianda eshaparakate rabasekata rabagarabo eshaparadia epandarakatoa eparandakatoa rapandarakatoa rapandarakatoa shebarakatoria jabarakatoria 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 rikatora baraba shandarabarabo efreketoria shandarabarabo ebrakatoриaba zepeketoria japarandekata japanderikata japanderikata japanderikata.
Shabragadosandaraba, shabragadoskaraba, rapapababasia, shabragadoskaraba, rapapaparia, dhidi ya kila aina upinzani, dhidi ya kila aina upinzani, dhidi ya kila aina upinzani kwa jina la Yesu Kristo. Rapapaparusia, rapapaparusia, repepeperebe, rabragadosia, rabragadosia, shabragadosia, rabragadosia, rabragadosia, shabragadosia, jina la Yesu, shabragadosia, rapaparusia, rabragadosia, kwa jina la Yesu, dhidi ya kila upinzani, dhidi ya kila upinzani, dhidi ya kila upinzani, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo naanza kuomba. Shapenda raboska shapenda raboska shapande raboska shapenda raboska rikatora baraba shandarabarabo ebrakatorianda repeketoria.
Rapaparusia, rapaparusia, rabragadosia, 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 rapaparusia, rapaparusia,
Inua sauti yako sasa pale ulipo naanza kuomba kwa mamlaka jina la Yesu.
rabragadosia, jina la Yesu, ya kila aina dhidi ya kila aina upinzani.
Baba, ninainua kiwango, ninainua ukizuizi, ninainua mpaka kwa jina la Yesu dhidi ya kila upinzani, dhidi ya kila upinzani unainuka dhidi yangu ili kunitesa, ili kuniumiza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninainua kiwango, ninainua mpaka kwa jina la Yesu dhidi ya kila aina upinzani, dhidi ya kila aina upinzani unaonika dhidi yangu ili kunitesa, ili kuniumiza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako kwa Bwana. Shaparadia ebreketoria shandarababu eprakatoraba eparaboskapa rekandarabosa ebrandarabaraba shabarakate ebreketoria rabaradea ebrakatoria shandarabaraba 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 rekatarabu eskeporianda repakatoraba shapandarababu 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 rikaparianda eberiarababu zaprakatoria shederi baraba kwa jina la Yesu.
Rabragadosia, shebragadosia, rapaparadosia, rebragadosia, shabragadosia, rapaparadosia, shabragadosia, rekatoriaba, rekatoriaba, shabragadosia, rekatoria, rabragadosia, shabragadosia, rapaparadosia, shabragadosia, rekatoriaba, rabragadosia, shababaradosia, shabragadosia, rapaparadosia, rabragadosia, rabragadosia, shabragadosia, repaparadosia, rakatoriaba, shabragadosia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rabragadosia, shabragadosia, rabragadosia, rapaparadia, rabragadosia, shapaparadosia, rekatoriaba, shabragadosia, rakatoriaba, rabragadosia, shabragadosia, repaparadosia, shabragadosia, rekatoriaba, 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 shabragadosia, shabragadosia, rapaparadosia, shabragadosia, rekatoriaba, rabragadosia, shabragadosia, rekatoriaba, rabragadosia, rekatoriaba, rapaparadosia, shabragadosia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mayandarababu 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 shaparabaradia egarabarabo seprakatorianda ekariandarabo saparakatea ekandarababu shapanderigaba shapanderigaba rekatarianda rakaterianda rakaterianda rakatarianda rakaterianda rakaterianda shaparabarado sheparabaraba zepreketoria shaparabaраdos ebrandarabarabo shapariakate jabarakata ebrandarababu shapariandea ekradiabarabo saparakatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nakushukuru, Baba nakuadhimisha, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba nakushukuru, Baba nakuadhimisha. Amen. Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, mapenzi yako kwa habari yangu yafanyike mwezi huu, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yafanyike kwa habari ya afya yangu, mapenzi yako yakafanyike kwa habari ya uchumi, mapenzi yako yafanyike kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mapenzi yako kwa habari yangu yafanyike mwezi huu, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yafanyike kwa habari ya fahamu, mapenzi yako yakafanyike kwa habari ya uchumi, mapenzi yako yafanyike kwa jina la Yesu.
Na unaweza kuuliza mapenzi ya Mungu kwa habari yangu ni nini? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, anasema mpenzi, mstari wa pili na wa 3 anasema mpenzi, natamani juu ya mambo yote. Hayo ndio mapenzi yake. Anasema uwe na afya njema. Anasema ufanikiwe katika nafsi yako, kama uwe na afya njema na ufanikiwe katika nafsi yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Anasema beloved, I wish above all things that ye may prosper.
just as your soul prospereth. Asema natamani juu ya mambo yote mfanikiwe kama vile nafsi yenu ifanikiwavyo. Mapenzi ya Mungu kwa habari yetu ni nini? Mapenzi ya Mungu kwa habari yetu ni kwamba mimi nitawalinda watu hawa. Bwana atakulinda utokapo, Bwana atakulinda uingiapo. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe uchawi usifanye kazi juu yako. Maandiko yanasema hakuna uchawi kwa Israeli. Na Kristo alitukomboa sisi na akatufanya kuwa wana wa Israeli wa kiroho, kwa sababu yeye atakasaye na yeye atakaswaye wote watoka kwa mmoja. Na ndio maana haoni aibu kutuita sisi ni ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba sawasawa na mapenzi ya Mungu, uchawi kwako hauna madhara, uganga kwako hauna madhara. Na ndio maana tunaposema Baba, mapenzi yako yatimizwe, maana yake neno lako litimie kwangu, neno lako litimie kwangu. Anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:14, anasema mtabarikiwa juu ya mataifa yote, wala apata kuwa na mtu tasa, wala tasa katika apata kuwa na mtu tasa wala tasa katika mifugo yenu. Maana mtabarikiwa juu ya mataifa yote, nanyi mtakopesha mataifa mengi, wala hamtakopa. Mapenzi ya Mungu ni nini kwa habari yetu? Mapenzi ya Mungu kwa habari yetu ni kwamba sisi tuwe ni watu tunaovutia kibali. Mahali popote tunapoingia tunatakiwa tuvutie kibali. Maandiko yanasema maana wewe Bwana utambariki mwenye haki, na kwa radhi yako utamzungushia kama ngao. Kwa radhi yako, kwa kibali chako. Anasema maana wewe Bwana kwa kibali chako umefanya imara mlima wangu. So Mungu anakutaka wewe uweze kuzungushiwa na kibali kama ngao. So kwa unaposema mapenzi yako yatimizwe, maana yake ni kwamba Baba, kibali chako kionekane maishani mwangu. Maana yake ni kwamba ulinzi wako ukawe thabiti maishani mwangu. Maana yake ni kwamba nipatie mahitaji yangu yote. Mungu wetu anaitwa Jehova Jireh, kwa Mungu vinapatikana. So mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni kwamba Mungu atupatie mahitaji yetu kwa wakati. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Ninaomba usiku wa leo mapenzi yako yatimizwe.
Ninaomba usiku wa leo mapenzi yako yatimie.
Mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu, juu ya watoto wangu.
Mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu, juu ya watoto.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Inua sauti yako sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo ni ombi lako, omba.
Mapenzi yako yatimizwe.
Hilo ni ombi lako, omba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo ni ombi lako, omba.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako kwa habari yangu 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 yatimizwe.
Mapenzi yako kwa kazi yangu yatimizwe.
Mapenzi yako kwa kazi yangu yatimizwe.
Lift up your voice and pray.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Reka parabos.
Katika jina la Yesu Kristo.
Reka parabos.
Mapenzi yako Bwana.
Barakateria.
Mapenzi yako Bwana.
Shandarababu.
Mapenzi yako Bwana.
Bariakatoria.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako sasa. Pale ulipo anaanza kuomba.
Shabragados karabragadia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo.
Makarabosh. Ikarabarabos.
Shabragados karabragadia.
Ikarabarabos.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ikarabarabos.
Mapenzi yako yatimizwe.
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 Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Inua sauti yako sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa Bwana anza kuomba.
Mapenzi yako yatimizwe Bwana.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe Bwana.
Rekaparare shatarababo ikandarabos barakateria shaparadabo shaparababo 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 rikapariande ikandarababos barakateria shaparakate.
Mapenzi yako yatimizwe Bwana. Kama huko mbinguni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako yatimizwe Bwana. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako yatimizwe Bwana.
Mapenzi yako kwa habari ya afya yangu yapate kutimia.
Mapenzi yako yatimizwe kwa habari ya maisha. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mapenzi yako kwa habari ya huduma yangu yapate kutimia.
Mapenzi yako kwa habari ya huduma yapate kutimia.
Baba, mapenzi yako ni kwamba ulipotuita hawakupungua.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, sitapungukiwa, maana ni mapenzi yako.
Baba, sitapungukiwa, maana ni mapenzi yako.
Napokuwa kwenye huduma nisipungukiwa na chochote chema, nisipungukiwa na chochote chema.
Napokuwa kwenye huduma, nisipungukiwa na huduma, nisipungukiwa na chochote chema.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kupungukiwa, nakataa kupungukiwa, nakataa kupungukiwa, maana sio mimi niliyokuchagua wewe, bali ni wewe umenichagua mimi, nawe ukaniweka nipate kwenda na kuzaa matunda.
Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kupungukiwa, nakataa kupungukiwa, nakataa kupungukiwa, maana sio mimi uliyenichagua, bali ni wewe uliyenichagua, nawe ukaniweka nipate kwenda na kuzaa matunda.
Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kwenda kitupu.
Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kwenda nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda. Lift up your voice and pray.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mayatabora eskapandia reketoraba mayandeketoa Basoria ebrakatoraba, nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu, nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu, nitazaa matunda.
Nitazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Nitazaa matunda kwa jina la Yesu. Nitazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mayanda barade eshaparababa eskapandiarabo borakatoraba eskepandiarabo, nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Rabragadosha nderebusa shabragados karaba kwa jina la Yesu Kristo. Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninazaa matunda, matunda ya kibali, matunda ya neema, nitazaa matunda.
Nitazaa matunda, matunda ya kibali, matunda ya neema. Nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Repakatoraba shandarababo eskeperianda rapakotoraba shaparadea eskapondiaba shaparaboskete reketoriamaraba rakatoriamarabo shaparabure eskapandia shaparabarabo.
Nitazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Shabragadosia rekatoskaraba rabragadosia shabragadosia naraba rabragadosia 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 rabragadosia.
Nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nitazaa mpaka wakati wa uzee, nitazaa mpaka wakati wa uzee, nitazaa matunda, matunda yangu yatakuwa mengi kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda, matunda yatakuwa mengi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shaparadea ebrandoskapa shaparaneskete rakotoriandaba rabaraboska reketorianda repararuska repariamarabo shapariandarabo shapariandarabo.
Matunda yatakuwa mengi kwa jina la Yesu. Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shabragadosia, rabragadosia, rabragadosia, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba. Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda.
Nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Rekapararush mayakataraba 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 reketorabaya shandarababos sheketoraba rekamaradia shandarababos ekrendiarabo.
Shabragadosia, rabragadosia, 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 shabragadosia, rabragadosia, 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 kwa jina la Yesu. Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba. Nitazaa matunda, nitazaa matunda mpaka wakati wa uzee.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda kwa mamlaka jina la Yesu.
Nitazaa matunda.
Nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Shaparaboska reketorianda rabarabarabo eskapandiarabo shaparabarabo.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba. Nitazaa matunda, nitazaa matunda mpaka wakati wa uzee.
Nitazaa matunda, nitazaa matunda mpaka wakati wa uzee.
Nitazaa matunda.
Nitazaa matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mayakatoria marakatoraba. Mimi sio tasa, mimi nina uzao, mimi nina uzao.
Mimi sio tasa, mimi nina uzao, mimi nina uzao kwa jina la Yesu.
Shetarababu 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 barabaradia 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 e barabaraba mandarabaraba mandabarabaraba reberi baraba beri barabaraba beri barabaraba beri barabaraba beri barabaraba beri barabaraba beri barabaraba shandarabaraba shandarabaraba shandarabaraba.
Shabragadosha, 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 rekato, rabragadia, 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 rabaradia, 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 ebragadia, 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 rabragadia, rabragadosia, rabragadosia, rabaradia, rabragadia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Masatarababu, Mendarababu, Mandarababu, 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 Shatarabaraba, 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 Rikataraba, Rikataraba, Rikataraba.
Shabragadia, shabragadia, rabragadia, shabragadosia, rabragadosia, rabragadosia, rabarabaya,
Kwa jina la Yesu nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu, nitazaa matunda.
kwa jina la Yesu. Nitazaa matunda, nitazaa matunda, nitazaa matunda kwa jina la Yesu. Nitazaa matunda kwa jina la Yesu.
Mayanda bararusa. Baba asante, Baba nakushukuru, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba asante, Baba Amen. Amen.
Mapenzi ya Mungu ni sisi tusisaulike, bali tukumbukwe.
Amen.
Mungu akamkumbuka Raheli. Baba, nikumbuke majira haya, wafanye watu wako kunikumbuka, wafanye watu wapate kuniwazia. Kukumbuka maanake ni kufikiriwa, kukumbuka maanake ni kutendewa mema, kukumbuka maanake ni kutengenezewa njia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nikumbuke majira haya, wafanye watu kunikumbuka, wafanye watu kunikumbuka kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nikumbuke majira haya, wakafanya watu kunikumbuka, wafanya watu kunikumbuka mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, wafanye watu kunikumbuka, wafanye watu kunikumbuka kwa jina la Yesu, wafanye watu kunikumbuka Kristo.
Inua sauti yako sasa. Baraka toraba shepeke toraba reka pandiara egarababusa igarababusa igarababusa igarababusa.
Shabragadosia, shabragadosia, rabragadosia,
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana kwa jina la Yesu.
nikumbuke, nikumbuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wafanye watu kunikumbuka kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Wafanye watu kunikumbuka, wafanye watu kunikumbuka. Nikumbuke Bwana. Rapatarade imandasapa repekatoraba shandarababusa ibarabaraba ebarabarabo.
Rabragadia, shabragadosia, rabragadosia, shabragadosia, rabragadosia.
Ni mapenzi yako Bwana mimi nikakumbukwe, ni mapenzi yako Bwana mimi nikumbukwe.
Mapenzi yako Bwana, nikakukumbuka, ni mapenzi yako Bwana, mimi nikumbuke, nakumbuka majira haya, nakumbuka majira haya kwa jina la Yesu, nakumbuka majira haya kwa jina la Yesu, nakumbuka majira haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakumbukwa majira haya, nakumbukwa majira haya kwa jina la Yesu. Ninakumbukwa majira haya kwa jina la Yesu. Ninakumbukwa majira haya. Inua sauti yako sasa pale ulipo naanza kuomba. Mayanda baradia emanda baraba mayanda baraba mayanda baraba mayanda baraba mayanda baraba.
Sasa sasa ina kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Jina la Yesu. Majira haya kwa jina la Yesu.
Majira haya Bwana, kanikumbuke.
Majira haya Bwana, nikakumbuke.
Majira haya kanikumbuke.
Majira haya kanikumbuke.
Majira haya kanikumbuke.
Majira haya kanikumbuke.
Kwa jina la Yesu kanikumbuke.
Kwa jina la Yesu kanikumbuke.
Majira haya Bwana kanikumbuke.
Majira haya kanikumbuke.
Inabayaraba, inabayabaraba, inabayabaraba, ramandabaya, mandabayaraba, yandabaraba, mayandaraba, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. La Yesu. Majira haya kumbuke. La Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Majira haya kanikumbuke. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yandarabaraba, erabarabara, erabarabaraba, kwa jina la Yesu.
Rabragadia. Ragadosha. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kanikumbuke Bwana, kanikumbuke Bwana, kanikumbuke Bwana, kanikumbuke Bwana.
Nikumbuke Bwana. Kanikumbuke Bwana. Kanikumbuke Bwana. Kanikumbuke Bwana.
Inabayaba, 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 rabayaraba, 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 kwa jina la Yesu.
Rabragadia. Rabarabaradia. Rabragadia. Rabragadosa. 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 Kwa jina la Yesu.
Nikumbuke mimi, nikumbuke mimi, nikumbuke mimi, kwa jina la Yesu.
Kumbuke mimi. Kumbuke mimi. Kumbuke mimi. Kwa jina la Yesu.
Nikumbuke mimi kwa jina la Yesu.
Kumbuke mimi. Kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Jina la Yesu. Rabragadosia. Kwa jina la Yesu.
Mayanda baradia, erabarabara, mayarabaraba, mayabaraba, erabaraba, rabayaraba, erabaraba, sharabaradia, shalabaradia, erabayadia, marabaraba, kwa jina la Yesu.
Bwana. Bwana. Yesu. Yesu. Kumbuke Bwana. Kumbuke Bwana. Ragadosia. Ragadia. Rabragadosia. Ragadia. Jina la Yesu.
Nikumbuke mimi kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako, unijilie Bwana kwa wokovu kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Kumbuke mimi kibali chako ulicho nacho kwa watu wako, unijilie Bwana kwa wokovu kwenye kazi yangu, kwenye huduma, kwenye maisha Bwana, kwa jina la Yesu.
Watu wanikumbuke, wanikumbuke kwa mema, watu wanikumbuke, wanikumbuke kwa mazuri, kwa jina la Yesu.
Watu wanikumbuke, kumbuke kwa watu wanikumbuke, kumbuke kwa mazuri, kwa jina la Yesu.
Naweka mawazo ndani yao, naweka fikra ndani yao, naweka ndoto ndani yao, kwa jina la Yesu.
Naweka mawazo ndani yao, naweka fikra ndani yao, naweka ndoto ndani yao, kwa jina la Yesu.
Waliojaribu kunisahau hawatanisahau, hawataweza kunisahau, watanikumbuka, watanikumbuka, watanikumbuka kwa jina la Yesu.
Waliojaribu kunisahau hawatanisahau, hawataweza kunisahau, watanikumbuka, watanikumbuka, watanikumbuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Masataraba, erabasande, indarababosa, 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 shandarabaraba, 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 mandarabarabo.
Watanikumbuka kwa jina la Yesu, watanikumbuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabragadosa, bragadosa, bragadosa, rabragadosa, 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 rabarabara.
Nikakumbukwe Bwana kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako.
Kumbuke Bwana kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako, nikumbuke Bwana kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako, unijalie Bwana kwa wokovu wako, unijalie Bwana kwa wokovu wako, kwa jina la Yesu.
Kanikumbuke Bwana kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako. Nijilie Bwana kwa wokovu wako, nijilie Bwana kwa wokovu wako, kwa jina la Yesu. Nikumbuke mimi kwa kibali chako, nikumbuke mimi kwa radhi yako, nikumbuke mimi kwa kibali chako, kwa jina la Yesu.
Nikumbuke mimi kwa kibali chako, nikumbuke mimi kwa radhi yako, nikumbuke mimi kibali chako, kwa jina la Yesu.
Now pray.
Rabraga rapa rabraga shabraga rabraga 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 shabraga rakadosa shabraga.
Mayarababa, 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 rebarabaya, shandarababa, rebarabaya, shandarababa, kwa jina la Yesu. Kanikumbuke Bwana, kanikumbuke Bwana majira haya.
Kanikumbuke Bwana, kanikumbuke Bwana majira haya.
Baba asante, Baba asante.
Baba asante, Baba asante.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Mungu akukumbuke wewe, Mungu akujilie kwa wokovu.
Amen. Amen.
Ninakuombea kibali cha Bwana kiwake maishani mwako.
Amen.
Kuanzia leo hautasahaulika tena, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Inalipa kuomba maombi ya ufalme. Inalipa kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka tukaombe kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nataka tuseme, Baba, kwa jina la Yesu. Nataka uombe kwenye nchi yako ambayo upo, kama uko Russia, kama upo Canada, kama uko Marekani. Nataka uombee nchi yako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ikumbuke nchi yangu. Wafanye watu wa kanisa kumiliki uchumi. Wafanye watoto wako wapate kibali. Wafanye wanaoitwa kwa jina la Bwana wakumbukwe majira haya. Wakumbukwe kwa ajili ya ukuu. Sikiliza mpendwa, maandiko yanasema kwamba mwenye haki anapotawala nchi watu wanakuwa na amani. Lakini mdhalimu anapotawala kunakuwa na ghasia kwenye nchi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ikumbuke nchi yangu. Wakumbuke watu wa kanisa. Wakumbuke wa Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, wakumbuke watu wako. Wakumbuke watu wako. Kumbuka taifa hili. Kumbuka nchi yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tanzania ikaongezeke kiuchumi. Tanzania, ufalme wa Mungu ukakue. Kanisa Likaongezeke kwenye nchi hii.
Likaongezeke Kwenye nchi hii.
Watu wa kanisa wakawe na kibali, watu wa kanisa wakapendelewe, watu wa kanisa wakaendelee, watu wa kanisa wafanikiwe, watu wa kanisa wasiharibikiwe, watu wa kanisa wakapate nuru, watu wa kanisa wakaendelee.
Watu wa kanisa. Watu wa Watu wa kanisa wakapendelewe. Watu wa kanisa wakaendelee. Watu wa kanisa wakafanikiwe. Watu wa kanisa wasiharibikiwe. Watu wa kanisa wakapate nuru. Watu wa kanisa wakaendelee.
Inua sauti yako pale ulipo, anza kuomba.
Kwa jina la Yesu. Watu wa kanisa wakaendelee.
Kama wewe ni mtu wa kanisa, kama wewe ni mtu wa kanisa, mwambie Baba, nikumbuke kiuchumi, nikumbuke kiuchumi.
Kwa jina la Yesu. Watu wa kanisa wakaendelee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema kwenye Zakaria 1 mstari wa 18, anasema ufalme wangu kwa njia ya utajiri utaenea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watu wakaendelee. Kwa jina la Yesu. Watu wakaendelee. Kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, waamini watu kwa fedha yako ufalme, wakaendeleze ufalme, wakafanikiwe kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu. Waamini watu kwa fedha yako Bwana. Wakaendeleze ufalme. Wakafanikiwe. Kwa jina la Yesu.
Mayarabaraba, elabalabalaba, mayarabarabo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Wakafanikiwe. Kwa jina la Yesu.
Mayatata, ebarabararia, shandarabaraba, ereberia, erebereria, erebereria, shandabararia, marabaraba, kwa jina la Yesu.
Rabragadia. Rapapararia. Rabragadia. Rababararia. Rabragadosia. Rabragadosia. Rababararia. Rababararia. Kwa jina la Yesu.
Wakakumbukwe majira haya, wakumbukwe majira haya, wakumbukwe majira haya, kwa jina la Yesu.
Wakakumbukwe majira haya. Wakumbukwe majira haya. Wakumbukwe majira haya. Kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mayanda bararia, mayanda bararia, mayanda bararia, mayanda bararia, rebere baraba, mayara baraba, mayara barara, ereberia baraba, shandara baragabu, egadabayada, sheneberaria, ketakataya, shandarababos.
Wakumbukwe. Jina la Yesu. Majira haya. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakumbukwe. Jina la Yesu. Rababararia. Rabragadosia. Rabragadosia. Rapapararia.
Kwa jina la Yesu, wakumbuke watu wako, wakumbuke watu wako, wajilie kwa wokovu, wakumbuke watu wako.
Rababararia. Rabragadosia. Wakumbuke watu wako. Kumbuke watu wako. Jina la Yesu Kristo. Kumbuke watu wako. Kwa jina la Yesu.
Mayanda bosa, ebreketoria, shandarabaraba, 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 shandarabaraba.
Kumbuke watu wako. Wakumbuke watu wako. Kwa jina la Yesu. Rabaradia. Rabragadia.
Kwa jina la Yesu, kumbuka watu wako, kumbuka urithi wako, kumbuka watu wako kwa jina la Yesu.
Shabragadia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kumbuka watu wako. Kumbuka urithi wako. Kumbuka watu wako. Kwa jina la Yesu.
Kumbuka watu wako, kumbuka urithi wako kwa jina la Yesu.
Kumbuka watu wako. Kumbuka urithi wako. Kwa jina la Yesu.
Bayandebos, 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 rabayaraba, reberibaraba, mayarabaraba, mayarabaraba, jandarabaraba, ebararia, seriabaraba.
Arabragadia. Rabragados. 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 Rababararia. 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 Rebebereria. Rababararia.
Kwa jina la Yesu, kumbuka watu wako, kumbuka watu wako, marabararia, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kumbuka watu wako. Kumbuka watu wako. Rabragadia.
Lift up your voice, begin to give him the praise.
Rabragadosia. Kwa jina la Yesu. Rabragadosia.
Baba asante, Baba asante, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba asante. Baba asante. Baba. Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwenye nchi hii okoa watu, lipatie kanisa watu, lipatie kanisa watu, lizawadie kanisa watu, lizawadie kanisa na nafsi za watu zinazookolewa.
Baba, kwa jina la Yesu. Kwenye nchi hii okoa watu. Kanisa watu. Lipatie kanisa watu. Lizawadie kanisa watu. Lizawadie kanisa na watu zinazookolewa.
Neno lako linasema na Bwana kaliongeza kanisa kwa watu waliokuwa wakiokolewa.
Neno lako linasema na Bwana kaliongeza kanisa kwa watu waliokuwa wakiokolewa.
Sema kwa mamlaka jina la Yesu, liongeze kanisa la Tanzania kwa watu wanaookolewa, liongeze kanisa la Tanzania kwa watu wanaookolewa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Liongeze kanisa la Tanzania kwa watu wanaookolewa. Liongeze kanisa la Tanzania kwa watu wanaookolewa.
Tukaone uamsho usio wa kawaida Tanzania, tukaone uamsho usio wa kawaida Tanzania.
Tukaone uamsho usio wa kawaida Tanzania. Tukaone uamsho usio wa kawaida Tanzania.
Inua sauti yako sasa, ombea nchi yako.
Jina la Yesu Kristo. Kwenye Tanzania tukaone uamsho usio wa kawaida.
Kama upo Kenya, mwambie Bwana, lipatie kanisa la Kenya nafsi zile zinazookolewa, lipatie kanisa la Canada, lipatie kanisa la Marekani nafsi zinazookolewa kwa jina la Yesu.
Lipatie kwa jina la Yesu. Lipatie kanisa la Canada. Lipatie katika nafsi zinazookolewa kwa jina la Yesu.
Lift up the voice and pray.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mayanda barade, ebarabaraba, shandarababos, iketaraba, shandarababos, barakateria, erabayaraba, erabayaraba, mayarabarabos, iterabarabos, bayandakata, ezgebariada.
Lipatie Bwana nafsi zinazookolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Rabragadosi ndaraba. Rabragadosi ndaraba. Rabragadosi ndaraba. Rabragadia. Rabragadosi ndaraba. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ipatie Bwana nafsi zinazookolewa, nafsi zinazookolewa kwa jina la Yesu, nafsi zinazookolewa ipatie kanisa watu
Kwa jina la Yesu, lipatie kanisa nafsi zinazookolewa, lipatie kanisa watu walio serious kwa ajili ya ufalme, watu wenye njaa, watu wenye shauku, watu wenye wivu na nyumba ya Bwana.
wenye njaa, watu wenye shauku, watu wenye wivu na nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Rabragadosia, rapapararia, rabragadosia, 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 rapapararia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kaya rababa, kaya rababa, kaya rababa, shanda rababu, irabaraba, seribaraba, mayarababu, eketeria, shanabarabo, masketeria, erabaraba.
Rabragadosia, rabragadosia, rapapararia, rabragadosia, shabragadosia.
Liongeze kanisa, liongeze kanisa, Liongeze kanisa, liongeze kanisa, liongeze kanisa, liongeze kanisa kwa jina la Yesu, liongeze kanisa kwa jina la Yesu, liongeze kanisa, lizawadie kanisa kwa nafsi zinazookoka, lizawadie kanisa kwa watu wanaokolewa, watu serious, watu wenye shauku, watu wenye njaa, kwa jina la Yesu.
Liongeze kanisa, Liongeze kanisa, liongeze kanisa, liongeze kanisa, liongeze kanisa, liongeze kanisa kwa jina la Yesu, liongeze kanisa kwa jina la Yesu, liongeze kanisa, lizawadie kanisa kwa nafsi zinazookoka, lizawadie kanisa kwa nafsi zinazookolewa, watu serious, watu wenye shauku, watu wenye njaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Mayarababa, erabaraba, shandarababo, ekatayaba, zagabaradia, shendebaradia, epatayaba, rekataraba, itarababo, matataria, shendebaraba, ikatayaba, shandarababo, iteriada, kwa jina la Yesu.
Abragados, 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 abarados, abragados. Kanisa, lizawadie kanisa, lizawadie kanisa, lizawadie kanisa, lizawadie kanisa, lizawadie kanisa, lizawadie kwa jina la Yesu.
Baba asante.
Baba asante.
Baba tunakushukuru.
Baba tunakushukuru.
Baba tunakuadhimisha.
Baba asante Bwana.
Baba tunasema asante.
Baba tunakushukuru.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Mungu akuongeze na Mungu akuzidishie.
Amen.
Ninaomba kibali cha Bwana kikae juu ya kichwa chako.
Amen.
Kuanzia leo ufalme wa Mungu unapoenea kwenye nchi yako, maisha yako yasonge mbele.
Amen.
Maisha yako yafanikiwe.
Amen.
Maisha yako yastawi. Na ninakuombea usiku wa leo, mahali popote ambapo unagonjeka, una matatizo ya shingo, shingo yako imekuwa na maumivu, ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo kukaa na uzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maumivu yote ya magoti pokea uzima.
Amen.
Maumivu ya kiuno pokea uzima.
Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo uko kutoka damu puani na kukomesha katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo damu inayotoka puani uncontrollably, ninatangaza kwa mamlaka jina la Yesu, stop now.
Amen.
Stop now.
Amen.
Stop now.
Amen.
Stop now.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya hedhi isiyokoma ninaikomesha kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Ninaisimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapo ulipopokea muujiza wa mara moja, hapo ulipopokea muujiza wa haraka, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu amesikia maombi yetu.
Baba tunakushukuru.
Libariki jina la Bwana.
Asante Bwana mabwana.
Give him the praise.
Asante mfalme wa falme.
Give him the glory.
Baba asante Bwana.
Celebrate his name.
Asante Bwana mabwana.
Baba tunakushukuru.
Baba tunakushukuru.
Baba tunakushukuru.
Baba asante Bwana.
Baba tunakuadhimisha.
Baba tunakushukuru.
Baba tunasema asante.
Baba asante Bwana.
Asante kwa fadhila.
Asante Bwana.
Asante kwa rehema.
Asante Bwana.
Asante kwa kibali.
Asante Bwana.
Tunakupatia utukufu Bwana.
Asante Bwana.
Tunakupatia heshima Bwana.
Asante Bwana.
Asante Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba asante. Amen.
Ninaamini Mungu amekubariki na umebarikiwa na maombi haya.
Amen. Amen.
Na kama umebarikiwa, usisite kutuambia kilichotokea maishani mwako.
Amen.
Kama kuna uponyaji umetokea mara moja, kuna mtu fulani anasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi wakati naomba, kuna kitu kimekusumbua na mapigo ya moyo yanaenda kasi, na kuombea hayo mapigo ya moyo yatulie sasa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unasikia maumivu kwenye moyo, unasikia mapigo ya moyo kuna kasi, yasiweka mkono kwenye kifua chako, na ninaamrisha hayo maumivu ya kifua, hayo maumivu ya kifua, moyo kwenda kwa kasi, pokea uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Naomba tusikie kilichotokea maishani mwako. Ninaamini kabisa maombi yamekubariki, maombi yamekuinua, maombi yameongeza tumaini lako. Just usisite kutuambia, tuandikie kupitia WhatsApp namba 0762 26 70 72, 0762 2 26 70 72, 0762 26 70 72, pia 0743 800 834. Namba hizo zinaonekana kwenye screen, lakini pia unaweza ukaamua kutoa sadaka yako kujiungamanisha na maombi haya, lakini pia just kushiriki baraka za kipindi hiki kwenda hewani kila siku. Na unapotoa sadaka yako, Mungu anakubariki na kukuinua katika jina kuu la Yesu Kristo. Pale ulipo, ninakuombea mkono wa Bwana ukubariki. Kuna namba za simu zinapita kwenye screen.
Amen.
Just chukua namba yote ile, utoa sadaka yako kupitia njia ya lipa kwa M-Pesa, namba ya lipa kwa Tigo na pia M-Pesa ambayo inaonekana kwenye screen yako. Toa na tupatie taarifa, na Mungu akubarikie katika jina kuu la Yesu Kristo. Usiku wa leo Mungu akubariki, ulale salama. Yanayokutisha na yaliyokutisha awali yasikutishie tena.
Amen.
Maliza usiku wa leo kwa ushindi mkubwa katika jina la La Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Yesu Kristo ni Bwana. Shalom. Amen.